لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي الجنة نعيمه وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله جعل الطين يرى ويسمع ويشم ويذوق، وهب له العقل وهداه الطاعة والفسوق، وهيأ له الرزق وترك له الخيار في البر أو العقوق، فمن شكر فقد نجا ومن كفر بالنار محروق. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير الأستاذ الذي عرفه العالم، وخير معلم الذي كتب عنه التاريخ، خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما. أرسله الله تبارك اسمه المجيد والناس الصنفان المغضوب عليهم فجاء والضالين غلاء، ومن ثم أما بعد. الجمع الكريم، أمة ميمونة، أيها السادة، معاشر المؤمنين، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبي الجمعة أخيرا من شهر شوال أمامكم وقضيتكم. مرحبا بكم في هذه الخطبة وفي هذه الحلقة وفي هذا البيت من بيوت الله تبارك اسمه المجيد في الأرض، بكليمات رقيقة رقراقة رقيقات في هذه الساعة الفضفاضة وفي هذه الدقيقات. سنتحدث معكم في هذه الدقيقات فيما توقفنا في السابق، وهي لماذا العبادة بعد رمضان. أما ثمرات العبادة بعد رمضان، عشنا في هذه الخطبة وفي هذه العنوان وفي هذا العنوان بكل وضوح، تحدثنا بكل وضوح وعرفنا ما عرفنا، ولقد جهل عنه من جهل. Waheshimiwa waumini wenzangu, shukurani, sifa na utukufu tunaurudisha kwa kumtambua Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Mungu anastahiki sifa, anastahiki kushukuriwa, anastahiki kusifiwa na kutukuzwa. Rehma na amani zinamstahiki mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aiokoe familia ya mtume popote ilipo. Mungu awe radhi na masahaba. Mimi na wewe tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, tuendelee kubembeleza kuingia katika msamaha wa Mwenyezi Mungu, na turudi kwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kurudi, tuwe wa kweli katika yale ambayo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tuyaishi, na kamwe tusikubali kwa vyovyote kutolewa katika kumtambua na kumwabudu Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Waheshimiwa, kwa bikulli adabin wa ihtiram wa badi kulli dhi badi wa bismillahi abada. Waheshimiwa, kwa adabu zote na heshima na taadhima, niko mbele yenu na sasa na kualikeni rasmi tuingie katika hutuba yetu ya leo, hutuba ya mwisho katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao uliiondoa Ramadhan na wenyewe utaondolewa kesho kutwa na mwezi wa Dhulqa'da. Leo ni tarehe ya 28 kwa wengi, na kwa wachache ni tarehe ya 29.
Kwa hivyo mtaona Aljuma ya leo inakamilisha majumaa kadhaa tuliyokuwa nayo katika mwezi huu mtukufu, miongoni mwa miezi ya Hajj, mwezi wa Shawwal. Ndugu zangu, mezani kwenye mimbari yetu, tangu Ramadhani ilipoondoka tulilazimika kuonesha umuhimu wa ibada baada ya Ramadhani na kukataza kwa kinywa kipana tusiwe waabudu wa Ramadhan, tusiwe waabudu Ramadhan, tuwe watu ambao tunamwabudu Mungu wa Ramadhan, ambaye ndiyo Mungu wa Shawwal, ndiye Mungu wa Dhilqaada, ndiye Mungu wa Dhilhijja, ndiye Mungu wa Muharram, Mungu wa Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Ukhri wa Ragab Sha'ban ila Ramadhan al-Qadim. Mungu wa miezi yote hiyo bado anastahiki na ataendelea kustahiki kuabudiwa kama alivyoabudiwa ndani ya Ramadhani. Tuliona tuingie eneo hilo kwa sababu kuna ugonjwa, kuna kensa, kuna maradhi, kuna kijitabia kimejikita miraran wa tikrara. Kimejikita hicho kitabia miaka na mikaka, miaka na mikaka. Tangu miaka mingi huko watu wamezoea kumiminika kila kona ya dunia na kila kona ya mji. Mwezi ukiandama Ramadhan, watu wakimiminika misikitini, wakimiminika katika ibada mbalimbali. Na baada Ramadhan ghafla tunajikuta ni wachache waliobakia, illa ibadi almukhlasin, wachache katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewatakasa sana. Hii ni tabia mbaya, ni tabia mbaya, haifai na tunaikataza. Na kama kuna mtu yoyote na rafiki yake ambaye amerudi nyuma baada ya Ramadhani, basi akamsisitize sana kwamba khasira dunya wal ukhri, khasira dunya wal ukhri, wadhalika huwa al khusran al mubin. Huyo mtu amepata hasara mbaya sana, amepoteza dunia yake na amepoteza akhira yake, na hiyo ndiyo hasara ambayo isiyokuwa na mfano, ndio hasara ya wazi kabisa. Unakosa pwani, unakosa na bara, unakosa pwani, unakosa bara, unapoteza masika, unapoteza na kiangazi, unapoteza ugenini, unapoteza na nyumbani. Kwenye mambo ya mipira hayo, wallahi arun arun thumma arun, hiyo ni aibu. Kama kuna mtani wako anakutania, basi amepata pa kukutania hasa, na ana haki kupoteza ugenini na kupoteza nyumbani. Kwa hiyo ukipoteza dunia na ukapoteza akhera, faqad khasarta dunya, faqad khasarta dhuyufa wal watan, yani umepoteza nyumbani, umepoteza na ugenini. Hii ni hasara mbaya sana. Kwa hivyo tukaona kwa makusudi kabisa waumini wetu na Waislamu duniani tuambieni, kwa nini tuendelee na ibada baada ya Ramadhani? Mabwana, mezani tuliona takriban mambo matatu katika majuma yaliyotangulia, na leo katika dakika zilizobakia naomba mnifuatishe uzuri kabisa tuone angalau faida nyingine katika faida hizo. Lakini inawezekana kwa sababu mwezi umekwisha tukaishia hapo, afu leo tukaenda kwenye hutuba ya leo inaweza kuwa ndefu kidogo. Sasa nurahibu bikum mujaddadan, karibuni sana. Leo mabwana, kwa nini tuendelee na ibada baada ya Ramadhan? Tunaendelea na ibada baada ya Ramadhan kwa sababu tunatakiwa tuwe na msimamo. Kwa nini tuendelee na ibada baada ya Ramadhan? Kwa sababu ya umuhimu wa msimamo. Kuto kuendelea na ibada baada ya Ramadhan maana yake hatuna msimamo. Ukarrir, narudia tena. Kwa nini tuendelee na ibada? Kwa nini tuendelee kutoa sadaka? Mbona Ramadhani imeishaisha, Sheikh? Kwa nini tuendelee kusali swala za usiku, swala za fardhi, tuendelee kusoma Qur'an, tuendelee kuacha zinaa, kuacha kunywa pombe, kuacha kurogana, kufanyiana majungu, tuendelee kuacha kuchukua riba? Kwa nini Sheikh, mbona Ramadhani imekwisha?
Kwa nini shekhe tuendelee kujistiri sisi wasichana wazuri, walimbwende, wasikia sana, wanyange, mapotabo, pisi kali? Kwa nini tuendelee tena na mambo yale ya kujitia maushungi ushungi na kujifunika funika? Shekhe, tunaendelea kufanya hilo kwa sababu ndiyo msimamo huo. Nini faida ya msimamo? Nini kufanya msimamo? Tunafanyaje tuwe na msimamo? Ndiyo hutuba ya leo. Tuwe na msimamo bwana. Kama kuna jambo ambalo linaweza kukudharaulisha, kukushushia heshima, kukushushia hadhi, kuonekana wahovyo, basi ni mtu kukosa msimamo katika mambo mazuri. Ni afadhali ubakie peke yako. Ni afadhali ubakie peke yako kuliko kukosa msimamo kwenye haki. Ni afadhali ubakie na msimamo kuliko kubakia, ni afadhali ubakie peke yako kwa msimamo wako kuliko kuacha msimamo kujiingiza kwenye wengi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa akizungumzia hili jambo kwa fasaha kubwa sana, wasallu wasallimu ala man hadha kalamu, tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye ndiyo maneno yake haya. Aqulu hadha ba'da ma sallaitum ala sayyidina nabi, sallu wasallimu ala man hadha kalamuhu, Allahumma salli wasallimu alayhi wa ala alihi. Anasema la takun ammaa, la takun ammaa, in ahsanu nnasu ahsant wa in asau asat, ya laha min alhasara, ya laha min, ya laita min alhasara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema usiwe bendera, usiwe bendera. Mtume anakataza watu wasiwe bendera, Sheikh, wasiwe mbumbumbu. Mzungu wa reli, Kiswahili sio kama bado kinatumika. Zamani kwa tunatumia mbumbumbu, mzungu wa reli, ilikuwa maneno baya sana. Ukiambiwa huyu ni mbumbumbu, mzungu wa reli, la haula wala quwata, mtu amekuweka pa chini sana. Sasa usiwe bendera kufata upepo, au Wanyamwezi wanaita kuwa mwitabile. Mwitabile, mwitabile maana yake ni yule mtu ambaye chochote kinachozungumzwa yeye yumo. Hiyo maana yake huna msimamo. Mtume anasema la takuna amma, usiwe bendera, maana yake in ahsanu nas, ukikuta watu wanaswali na wewe unaingia kuswali. Ukikuta watu wanakunywa pombe unaingia na wewe kunywa pombe. Ukikuta watu wanachukua mademu na wewe unachagua demu. Ukikuta watu wanatoa sadaka unatoa sadaka. Ukikuta yani wewe haujulikani ni nani katika hayo yote, umo tu yani. La takunu ammaa in ahsanu nasa ahsanta, usiwe kibendera kufuata upepo. Watu ukikuta wanafanya mema na wewe unakuwa mwema. Ukikuta watu wanafanya maovu na wewe unafanya maovu, tena wewe ndio unakuwa bingwa kabisa, unakata na mamiuno kabisa. Sheikh, la takunu ammaa, usiwe katika. Mtume amekataza Sheikh, bakia kwenye msimamo Sheikh, kwenye kheri, bakia kwenye msimamo. Walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Ya marhaba ya tura wa ya marhaba akhwanna. Walaqad katabna fi zabur, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat al-Anbiya aya ya 40, anasema 45, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri. Mwenyezi Mungu anasema hivi, tumeandika fi zaburi, yani fi lawhi al-mahfuz, fi zaburi yani fi al-kutub al-mutaqaddima am fi kutub al-qadim. Katabna fi zabur am fi zabur khassa. Wanazuoni wanatuambia Mungu aliposema walaqad katabna fi zabur, hakika tumeandika tangu dunia imetengenezwa, tumeandika kwenye lauhil mahfudh, ubao ambao uko mbinguni. Kuna ubao uko mbinguni, fi lauhi mahfudh, bal huwa Qur'anun majid Fi lawhin mahfudh, Qur'ani imehifadhiwa kwenye ubao huko mbinguni. Mungu anasema tumeandika kwenye ule ubao. Huo ubao vimeandikwa vitu vingi. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili katika tafsiri, walaqad katabna fi zabur, yani tumeandika kwenye vitabu vilivyotangulia. Yani tumeandika kwenye Zabur, tumeandika kwenye Taurat, tumeandika kwenye Injil, na fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa imeandikwa. Na tafsiri nyingine, walaqad katabna fi zabur, kwamba tumeandika kwenye Zaburi yenyewe. Yani haya maneno yameandikwa kwenye Zaburi ya Daud. Madha katabta ya Rabbi, ya Rabbi madha katabt, madha katabt, Mungu umeandika nini tuambie? Anasema katabna fi zaburi anna al-ardha, hakika ya pepo, hakika pepo, hakika heshima ya dunia, hakika hadhi ya mtu, yaruthuha ibadi as-salihun, ni mirathi, ni haki, ni malipo ya waja wangu wema, waja wangu wema. Pepo ama heshima ama hadhi ama malipo mazuri tumeandaa kwa watu wema. Ibadi ya salihun, ya tura wa ya marhaba akhwan, akhi alhabib allabib almahbub. Ndugu yangu, hii ni heshima kubwa sana. Tena hata lugha yenyewe ilivyotumika pale, ibadi ya salihun, watu wa lugha wangekuwemo humu, watu wa ala za lugha. Hii habari kwanza, hii ni idafatu litashrifi, hii ni ya idafatu, hii ni idafatu litashrifi. Yani huu ni muunganiko, Mungu amekuunga kwenye utukufu. Ibadi ya salihun, ilitakiwa iandikwe ibadi, lakini wahurikat bil kasra litakhalis an tiqai sakinaini. Mambo ya lugha haya hatuwezi tukaishi huko. Ibadi ya salihun maanake waja wangu. Unajua hata baba yako akiwa anawataja watoto wake, akitaja bana, mimi na mtoto wangu anaitwa Zainab, nina mtoto anaitwa Zainab, nina mtoto anaitwa Jumaa, nina mtoto anaitwa Fatima, nina mtoto anaitwa Uthman, na nina mtoto wangu mwingine anaitwa Masudi. Shekhe, hapo kilugha watu watakama kina huyu Masudi. Kwanza nina mtoto, nina mtoto, na mtoto, na nina mtoto wangu. Umeona wote ni watoto, lakini huyu mwingine amefanya idafatu litashrif, ameonyesha kuna hadhi, yani kama vile kuna mapenzi ya ziada, kuna umuhimu kidogo huyu. Kawatajataja alafu anasema na kuna mtoto wangu mwingine. Shekhe, hilo maana yake ujua. Sasa Mungu anasema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi salihun, waja wangu wema. Sio waja Mungu, watu wote ni waja wake, watu wote ni waja wake. Waqul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, watu wote ni waja wake. Lakini alipowataja watu wema alisema ibadi ya salihun walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikri anna al-ardha yaruthuha ibadi as-salihun. Man hum ya rabbi ibaduka as-salihun, Mwenyezi Mungu ni wakina nani waja wako wema? Hawa wacha Mungu ni wakina nani? Miongoni mwa watu wema, miongoni mwa waja wa Mungu wema, miongoni wa watu wa Mungu ni mtu mwenye msimamo. Uwe na msimamo. Uwezi ukaswali mwezi mzima wa Ramadhan, umefunga mwezi mzima wa Ramadhan, umejistiri kwa mavazi mazuri wewe binti mwezi mzima wa Ramadhan, umeacha zinaa, ndugu yangu, rafiki yangu, mchizi mwenzangu, zina mwezi mzima, mwezi wa Ramadhan, umetoa sadaka, umeswali, umefanya wema kila aina. Mungu anasema wewe ni mja wake mwema, na amekuandika huko kwamba utarithi pepo, utarithi malipo mazuri, unastahiki thawabu nyingi, unastahiki heshima, unastahiki hadhi. Mungu ametangaza, akhalafu unaondoka, unatoka kwenye msimamo huo. La taruu rawaa athaalibe, Unakwenda katika watu wa bendera mfata upepo. La takun amma, Mtume amekataza. In ahsanu nnasu ahsanta, watu ukiwakuta wanaswali unaswali, watu wakiacha kuswali na wewe unaacha. Ukiwakuta watu wanakunywa pombe unachukua unakunywa, ukiwakuta watu wanachukua riba umo, ukikuta watu tena wanaanza yani wewe unakuwa haueleweki, unakosa msimamo. Msimamo ndani ya Qur'an umeandikwa, Mungu ameutaja pamoja na sigha zake mbalimbali, madhi, mudhari'u, amri, wastaqim kama umirta. Maamri zimetajwa mara 47. Mara 47 Mungu anaongelea msimamo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo mabwana, katika jambo ambalo limewakuta ndugu zetu na tusikubali na sisi likatukuta na tuwarudishe, ni kukosa msimamo. Mabwana, mkosa msimamo hata nyumbani kwako, ukiwa ni mume ama mke ukawa hauna msimamo, shekhe, hiyo nyumba inakwenda kuanguka, inakwenda kucollapse. Ikiwa ni kiongozi wa ofisi, ukiwa hauna msimamo, leo huyu kwenye kosa lile lile unamfukuza kazi. Kosa hilo hilo akifanya mwingine, kwa sababu ni kabila yenu au si dini yako ama nani shoga yako, unamfukuza. Huna msimamo, yani husimami kwenye ukweli. Maana yake hiyo ofisi inakwenda kucollapse. Watu wa siasa wanaita double standard. Yani wewe kwenye zinaa umo na kwenye ibada umo, double standard. Yani double standard kwa lugha fupi ni hivyo tu yani. Maana yake hauna msimamo, hujui unachokifanya. Na kama hata kwenye chama, yani wewe kesho chama kimeanzishwa, chama gani umo, wakija huko usijui tuweke chama tumuweke umo, shekhe, utapiga kura ngapi shekhe? Kura yako ni moja shekhe. Tusijui tumchane chane umo tumuweke, na wewe unaendelea, haiwezekani. Lazima uwe na msimamo, na unadharaulika. Watu wakishakuona hivyo wajua kumbe huyu shekhe hamna kitu. Mara mwezi umeonekana wa kimataifa umefunga. Watu wamekula Idi kabla, na wewe umeingia. Shekhe, bakia kwenye msimamo. La tarughu rawaa athalibi ya hadha. Kuwa na msimamo mabwana. Al-istiqama, msimamo. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kanat umma, inna Ibrahim kana umma qanita. Ibrahimu aliitwa yeye mtu huyo, mtu mmoja aliitwa kwamba ni umma. Inna Ibrahim kana umma. Ibrahimu yeye peke yake alikuwa ni taifa, mtu mmoja shekhe. Kwa nini alikuwa taifa? Alikuwa na msimamo. Yaani Ibrahimu, watu wanafanya ushirikina, watu wanafanya maovu, watu wanamkufuru Mungu, lakini yeye amebakia na msimamo wake kwamba Allah anasemaje? Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa. Yaani baba yake mzazi anafanya ushirikina, baba yake sio mlezi ama baba yake wa kufikia, whatever the case man, anafanya uovu. Ibrahimu amebakia na msimamo. Ndani ya watu mamilioni, yeye peke yake anabakia na msimamo. Huo ndio msimamo tunautaka shekhe. Sio ukiona watu wengi na unaingia, ukiona watu umetoka unatoka. Kuna watu wengine anaswali msikitini kwa sababu tu kuna watu wengi wameenda msikitini na yeye anaenda. Anaacha kwa sababu watu wengi hawaendi watanicheka, anaacha. Hana msimamo shekhe. Ibrahimu alikuwa umma katika mtu mmoja kwa sababu ya msimamo. Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, wa ala nabiyina alayhi salatu wassalam, Nabii Nuhu naye amewalingania watu kumkubali Mungu miaka 950. Shekhe, kwa mtu mwingine si unaweza ukachoka kama kuyaacha tu. Maana yake hakuwama amana ma'ahu illa qalil. Mungu anatangaza anasema, pamoja na miaka 950 hawakuamini kumfata Nuhu watu wachache sana. Baadhi ya wanazuoni wanatuambia watu 81. Shekhe, hata ukiigawa ni ratio ambayo 00.00. Yani miaka 950 alafu watu wanakuamini watu 81. Watu 81 miaka 950. Hata ukisema uweke ratio hiyo ugawe wewe ni ratio ya 000.0 huko. Yaani unaweza ukasusa ukanuna ukayaacha mambo haya kwamba ya nini bwana. Lakini alikuwa na msimamo akaendelea miaka 950. Na wengine wote wewe wafikirie, lazima uwe na msimamo.
Sasa kinachochuponza wengi sana tusiwe na msimamo ni mambo ya maslahi. Mambo ya maslahi. Wakati fulani mtu anaona kwamba la, sasa hapa nitapoteza rafiki yangu, hapa nitafukuzwa kazi, hapa nitaonekana mimi kiherehere, hapa bana nikijifanya nenda msikitini hapa wataniacha, nikijifanya hapa sio nende msikitini. Yaani mtu anaacha, anatoka kwenye msimamo wa ibada, kwenye msimamo ambao Mungu anaupenda, kwa sababu ya kuwaridhisha watu, ya kuwafurahisha watu, au nitaonekanaje, watanionaje, watanielewaje rafiki zangu. Sheikh, ngoja nikupe mfano wa mwisho. Nimekupa mfano wa kinabii, mfano Nabii Ibrahim, nimekupa mfano Nabii Nuh alayhi salam. Kwa dakika zilizobakia naomba uchukue mfano. Watu wenye misimamo duniani wako wengi. Mimi natoa mfano mmoja tu. Msimamo shekhe ni kitu muhimu sana, na msimamo ndiyo ibada. Yaani unaswali dhuhuri hapa, unaswali asri, maki una msimamo wewe. Unaamka swala ya subhi, una msimamo. Watu wanafanya mambo yao, wanakula raha zao za sare zao, wewe hauli, una msimamo. Watu wanafanya, una msimamo shekhe. Kule Ulaya bana, kuna natolea mifano mambo ya mipira ambayo ni maarufu sana mnatumia. Mifano iko mingi. Mimi naweza nikatoa mifano mpaka ya siasa. Naweza nikatoa mifano mpaka ya watu wa kisayansi na vitu vingine. Lakini tuchukue mfano wa rais, wengi mnaweza kuelewa. Mfano wa watu wa mipira. Kule Ulaya shekhe, ukisikia mtu anacheza Ulaya, baadhi ya timu za Ulaya na hasa na nyingi, lakini kuna zingine ziko zaidi. Mchezaji wa mpira Ulaya, kwa mfano timu kubwa hizo ambazo wanaziita, kwa mfano Manchester, Real Madrid, Barcelona, Chelsea, sijui PSG, sijui Napoli, Juventus, Bayern Munich, Dortmund na nyingine nyingine nyingi. Zile bana, mchezaji analipwa milioni 200. Naomba nirudie tena, milioni 200 analipwa kwa wiki. Kwa wiki. Yaani si leo Ijumaa mpaka Ijumaa ijayo mtu analipwa milioni 200 kwa hela ya Tanzania. Na wiki ijayo analipwa tena milioni 200. Na wiki ijayo kwa mwezi analipwa milioni 800. Jamani, hili jambo sijui mnakuwa mnalielewa. Yaani ni mtu huyo. Ndio maana tunawaambia watu, tukiwaambia mambo ya peponi, watu wanaonaga ni mbali sana peponi, kama ukiwaambia bana wafawakiha mimma yashtahun. Asa la yusaddauna anha wala yunzifun la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima, sijui ni nini, wa lahmi at-tayr mimma yashtahun wa hurun 'ain ka'amthal. Watu ukiwaambia mambo ya peponi wanasema hivi inawezekana, mbona mambo kama vile kwa sisi huko hayafanani kabisa. Sheikh, sio usende hata peponi. Chukulia tu mfano wa Ulaya na hapa, utaona kumbe mambo yanawezekana. Ulaya mtu analipwa kwa wiki milioni 200. Tanzania na Afrika sehemu kubwa mtu analipwa kwa mwezi 100,000. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu analipwa labda tufanye analipwa sana milioni 10 kwa mwezi mzima. Milioni 10. Tena baadhi yao ni marais wa nchi. Analipwa mtu milioni 10 kwa mwezi mzima siku 30. Lakini Ulaya shekhe, mchezaji wa mpira tu, mchezaji wa mpira tu. Tena sio kwamba labda ni mchezaji labda mkubwa sana. Sasa wale wakubwa wanalipa mpaka milioni 600, milioni 500, milioni 400, au mnaowajua wenyewe wakubwa sana. Wanalipa hela nyingi sana kwa wiki shekhe. Sasa kule Ulaya kuonesha, mnataka niwape neno msimamo sasa. Kuna mchezaji wako wengi, lakini natolea mfano mmoja, anaitwa Idrissa Gueye ama Idrissa Gueye, jina lake linaandikwa kule, ni Msenegal. Huyu mchezaji ni Muislamu na ameshakwenda ta umra, kuna picha zake zinaonyesha amekwenda umra. Alikuwa anachezea timu PSG, Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain, PSG, timu maarufu sana hii. Timu ina wachezaji wakubwa wakina Neymar, wakina Messi, Di Maria, watu wengi wako wanacheza pale. Huyu mchezaji katika wachezaji wote wale, ile inaitwa squad, ile kikosi kizima, watu wakubwa maarufu wa panga pangua first 11 na nini, na yeye anaingia, ni Msenegal. Lakini ile timu ilitaka kutangaza matangazo ya ushoga. Yaani kwenye zile namba yako inaandikwa kwa zile rainbow colors, zile rangi za upinde wa mvua, ambayo ndio rangi ambazo wanazitumia watu hao mambo ya ushoga. Ushoga jamani, msisahau bado ni vita kubwa tulionayo. Kuna watu wanafikiria jambo hili wimbi limepita kwamba tumeisha kama vile nguvu ya soda.
Kwamba bado shoga bado tunalisema na nawakatazeni kuhusu masuala ya ushoga, na kila mtu akamkataze ndugu yake na rafiki yake. Ushoga ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana, ni laana dunia wal ukhri, imetuharibia dunia. Huyu mchezaji anaambiwa vaa jezi, kuvaa jezi tu yenye rangi hiyo, kwamba bana leo tutavaa jezi zenye kutangaza rainbow LG ni nini sijui hiyo, tunavaa hiyo hapo. Yule Idrisa akasema mimi sivai. Kwa nini uvae? Akasema mimi ni Muislamu. Mimi Uislamu unanikataza mambo ya ushoga. Siwezi kupromote ushoga. Siwezi kuvaa mimi Muislamu kwa ajili ya kutangaza ushoga, yani kupigia debe, kupigia kampeni. Siwezi mimi kufanya jambo hilo. Kwa nini wewe unafanya? Sisi tumekuajiri kwa mkataba, umesaini na nini kwamba utacheza hivi nini? Akasema mimi sichezi. Kama mnataka nicheze mimi jezi yangu iandikwe rangi nyingine. Wakasema sasa wewe kwanza tunakufungia, tunakupa ban. Wakamfungia wiki mbili hakuna kuja mazoezini, na tunakata mshahara wako wa wiki mbili. Yaani unapoteza milioni 400 kwa wiki mbili, milioni 200 za wiki ya kwanza na milioni 200 ya wiki ya pili. Na hauji mazoezini, na zile accommodation zote na marupurupu na vitu vingine vyote vinakuwa hatukupi. Akasema sawa, kwa ajili ya imani yangu mimi niko sawa. Mimi niko tayari, mimi msimamo wangu kwamba Uislamu hautaki hilo jambo, mimi niko hapo tayari, napoteza. Jamani, hadhihi hiya al-istiqama. Huu ndio tunazungumzia msimamo. Yaani mtu uwe tayari kupoteza marafiki ikiwezekana. Iwe tayari kupoteza kazi ikiwezekana. Iwe tayari udharauliwe na watu ikiwezekana. Iwe tayari watu wakuone chizi, watu wakuone mshamba, watu wakuone nini, lakini ubakie na Mungu shekhe. Walillahi almathalul a'la. Ubakie na Mungu. Watu tunashindwa kusali tu hivi kwenye mambo ya hela. Utaweza kuacha hela kwa ajili ya dini? Kama kusali bure tunashindwa. Kufanya mambo ya kawaida tunashindwa. Mtu ameacha tena, sio tajiri, huyu ni Msenegali. Senegali nyinyi mnaisoma? Ni Afrika Magharibi, nchi ya kawaida, ni nchi maskini kabisa. Ndugu zake kule ni maskini kabisa. Wazazi wake mtoka ni maskini. Yeye mwenyewe sio tajiri kihivyo. Na mpira unaocheza miaka 20, 25, 30, 35 mshakuwa mzee. Kwa hiyo zile hela unazozikusanya nyingi za kusaidia kwenye maisha yako ukiishi miaka 80, miaka 60. Anakubali kulose, kupata hasara ya milioni 400 kwa wiki mbili. Na baada ya hapo akasema kama mtaendelea msimamo huo mimi siwezi kucheza kabisa. Sio tu kama mnanikata hela, mimi sichezi kabisa. Wallahi shekhe, wakakataa kumsajili, kumpa mkataba mwingine. Akahamia timu inaitwa Everton ya Uingereza ambayo sasa hivi ipo kwenye kushuka daraja, inakaribia kushuka daraja. Kakubali kuacha Paris Saint-Germain, timu kubwa inachukua ubingwa kule Ufaransa, kaja kwenye timu ndogo Uingereza inakaribia kushuka, lakini kwa sababu tusitangaze ushoga kule. Jamani, mnaelewa mambo ya msimamo? Hadhi ya istiqama. Hii ni mifano ya nyie ya kawaida. Maana tukimtaja Nuhu unasema si Nuhu. Tukimtaja sijui Ibrahim, si Ibrahim. Tukimtaja Abubakar, sitakuwa Abubakar. Shekhe, mtu wa kawaida Idrisa Ghaya Amguai. Kamsa nani? Someni za habari. Kuna wachezaji wengine wa Morocco wamefanya hivyo hivyo. Wako kule Ufaransa, wamekataa kufanya mambo ya kutangaza unani ushoga. Kuna mchezaji anaitwa Sadio Mane. Huyu anacheza kule Ujerumani. Kule Ujerumani hakuna kitu kinachoabudiwa na kupendwa Ujerumani kama pombe. Pombe shekhe Ujerumani, yani Mjerumani ukitaka kuheshimu akupende, uwe mnywaji pombe Bavaria. Na kuna jimbo kabisa Bavaria kule. Lile yani pombe hilo jimbo limepewa pombe imepewa jina ya jimbo kwa kuheshimu pombe. Yule bwana wakianza kushinda zile mechi, huwa wana wenyewe wana tangazo lao la mapombe yao wanakunywa. Squad nzima, kikosi kizima cha mpira cha timu Bayern Munich, timu ambayo kila mtu anaijua, Bayern Munich. Shekhe, wote wameshika glasi, wanatakiwa utangaze. Yani ndio mkataba wa ile kampuni, lazima tutangaze pombe, mchezaji yote. Lakini ilipofika kwa akasema mimi siwezi kutangaza pombe. Wewe unaweza kwa nini? Sasa mimi Muislamu. Uislamu umeharamisha pombe. Mimi ni Muislamu, siwezi kushughulika na mambo ya pombe. Bwana watu wote shekhe, wazungu watu gani mambo? Asema mimi siwezi. Shekhe kakaa kwenye ile picha ile ya timu, hajashika pombe. Hiyo ndio tunazungumzia msimamo shekhe. Yaani uwe tayari kupoteza chochote unachokifikiria wewe, lakini ubakie na dini yako. Na kuna mchezaji mwingine siku ile ya ubingwa ile wanakuwa wanarushiana yale mani yale mapension, si manini si champagne si zile wanarushiana champagne, wanarushiana hivi. Sasa baadhi ya champagne zinakuwa na vilevi fulani fulani. Kuna mchezaji mmoja kule alikuwa anaitwa Franck Ribéry.
Franck Ribéry alisema mimi msinirushie mambo, wanamrushia, na aliyemrushia alimnunia kuongea naye mwezi mzima, na wakasuluhishwa na timu ndio akarudi kuongea. Yaani anakuwa mzima, timu nzima anasherehekea na yale pale. Juzi juzi hapa tuliona timu moja hapa Tanzania imechukua ubingwa, ilifanya vile vitu. Sasa mimi nikaingia nikasema hawa wanafanya tena mambo haya tena, si mambo ya mapombe na kuna Waislamu mle. Nikaingia kwenye mtandao fulani hivi, nikamkuta yule kocha wao wa viungo wanamuita maarufu Bambucha na manywele mengi hivi, amecomment kwenye Instagram yake kwamba yale mapensheni waliotumia wale ile timu ya Tanzania iliyochukua ubingwa juzi juzi hayana kilevi. Ni Muislamu yule, hayana kilevi, ndio maana wamekubali kuyatumia. Nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Yani yale yaliyotumika pale hayana, kumbe kuna mengine huwa hayana. Mabwana, hadhihi al-istiqama, msimamo mabwana. Ukiendelea na ibada baada ya Ramadhan, maana yake wewe una msimamo. Na watu wenye msimamo faida yao, tukutane hutuba ya pili insha Allah, tuone thamarat al-istiqama, matunda. Unapata nini wewe ukiwa na msimamo? Nini unapata kwenye msimamo Sheikh? Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa wa laqad katabna fi az-zabur min ba'di adh-dhikr anna al-arda yarithuha ibadi as-salihun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati adh-dhikr al-hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu tubu ila Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah was-salatu was-salamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Ayuha sada, waheshimiwa waumini, mezani tunazungumzia msimamo na umuhimu wa msimamo, na ndiyo sababu ya kuendelea na ibada baada ya Ramadhani ili tuwe na msimamo. Mifano tumeweka mezani ya manabii na watu wa kawaida, na mifano ya leo tumeielekeza zaidi kwa wacheza mpira, na haswa huko ambako unaonekana kuna mafanikio. Pamoja na mafanikio yaliyopo huko, watu wako tayari kuya sacrifice, kuyaacha, kujitoa muhanga, lakini wabaki na msimamo wa dini. Ndugu yangu, umeshafanya kitu gani wewe kwa ajili ya dini? Mtu anaacha milioni 200 kwa wiki. Sisi huku mtu anaweza akawa anatafuta kazi ya benki. Ukimwambia benki kuna riba, anakwambia shekhe, sasa mimi nitaishije shekhe? Mimi shekhe nina watoto watano, nina mke shekhe, nina mama yangu, nikijifanya shekhe na dengua, nikijifanya mimi fundi kujua, nitaishi wapi shekhe? Mambo ya dini shekhe mnaangalia. Shekhe sio tu madini shekhe, mnaangalia maisha haya shekhe. Yaani mtu anajenga hoja kwa nini yeye aendelee kufanya hayo mambo ya hovyo. Mwambie shekhe, fanya, Mungu atakupa kazi nyingine shekhe. Kwani watu wote wanafanya kazi benki ndio wanaishi? Kwani watu wote wanafanya riba ndio wanaishi? Kwani watu wote wanauza pombe ndio wanaishi? Kwani watu wote wanajiuza umalaya ndio wanaishi? Kwani watu wote lazima watapeli ndio waishi? Kwani mbona watu wengine wanafanya mambo mengine? Yeye anakuambia shekhe bana, mimi wewe shekhe hujajua tu bana, mimi na watoto bana wanasoma. Mimi na wazazi wananitegemea. Mimi na mke shekhe, wewe mke wangu atanielewaje? Mimi I have a dreams, na ndoto zangu shekhe, naomba niache. Watu wameacha milioni 200, wewe unasema una ndoto ya kwamba ukafanye kwenye haramu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hadhi hiya yani ni hii ndio ni ugonjwa ambao tulionao wa visingizio ili kufanya maasi. Visingizio vingi, udhuru mwingi, sore sore nyingi ili tu mtu ubakie kwenye maasi. Sasa thamaratul istiqama, thamara al-istiqama, matunda ya msimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Tatanazzalu alayhim, harfa ita, harfa ita. Hunaka tanazzalu almalaikatu warruhu fiha, walakin hina qala Allah ta'ala mubasharatan tata, harfa ita, tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Matunda ya msimamo, matokeo ya msimamo. Nini unapata ukiwa na msimamo? Malipo ya watu wenye msimamo ambao tunauomba kila swala, Allahu ihdina siratal mustaqim, kila swala, kila rakaa, sio kila swala, kila rakaa tunamuomba Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, Allahumma rabbana rzuqna alistiqama. Mungu tunakuomba msimamo, tunakuomba tukiwa kwenye dini tunyooke moja kwa moja, tusiende hivi tena. Kila rakaa tunamwambia Mwenyezi Mungu hapa, nini ukikipata kinakuwaje? Mungu anasema, anatangaza tatanaz innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu Hakika watu ambao wamemkubali Mwenyezi Mungu kisha wakabaki na Mungu, hawakutoka tena kwa Mungu, wakabakia wamemng'ang'ania Mwenyezi Mungu, wakabakia wanayafuata mambo ya Mungu. Mungu amesema thumma istaqamu, wakabakia wameng'ang'ania, wakabakia na msimamo. Tatanazzalu alaihimul malaika, Mungu anasema wanashukiwa siku zote na malaika kutoka mbinguni. Sio malaika moja, malaika, sio malak. Wanashukiwa na malaika kutoka mbinguni kila siku. Zile herufi T mbili zile pale tufidu al-kathara, zile zinaonesha kwamba ni kushuka kwa siku moja, mbili, tatu, nne, tano na kuendelea. Ingekuwa wanashuka siku moja tu, ingekuwa tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Si unaona siku ile ya Lailatul Qadr malaika wanashuka wengi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika usiku huo wakiwemo na Jibril. Ni usiku mmoja tu kwa mwaka, ndio maana tanazzalu. Lakini hapa tatanazzalu, tata tata, yani harfa ita, maana wanashuka kila siku malaika kwake huyu mtu mwenye msimamo mpaka siku anakufa, mpaka siku anakufa wanamshukia malaika. Yani kwa lugha fupi, unaweza ukatengeneza Lailatul Qadri nje ya Ramadhani ya kwako mwenyewe binafsi. Ile ya Ramadhani ni ya wote, hii unatengeneza ya kwako, kwa sababu miongoni mwa sifa za Lailatul Qadri ni kushuka malaika. Wewe unatengeneza kwa msimamo wako, malaika wanakushukia kila siku. Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu. Lakini pia mtu wa sampuli hiyo ya mwenye msimamo anakuwa na utulivu, anakuwa na tumaanina. Malaika wale wanamwambia usiogope, usiwe na wasiwasi fi duni wal ukhri, usiwe na wasiwasi duniani ukifa, kwamba watoto wangu wataishi vipi, mke wangu itakuwaje, wazazi wangu watakuwaje, wa hivi na hivi watakuwaje. La takhaf. Mungu anasema nahnu awliyaukum fi alhayati dunya wa fil akhirah. Lakini pia kuna faida nyingine, wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Watu wenye msimamo pepo yao, pepo ni yao. Pepo Mungu amewaahidi, pepo ni yao watu wenye msimamo. Jamani, mengine yote tuyafute, tubaki na ila pepo tu. Mtu mwenye msimamo pepo ni yake. Allah, Allahumma ja'alna minal mustaqimin. Mwenyezi Mungu tuwajalie miongoni mwa watu wenye kufanya mambo kwa msimamo, watu wenye msimamo insha Allah. Mabwana, hizi ni faida za mtu mwenye msimamo. Lakini mbele Mwenyezi Mungu anasema anakuwa ni walii, anakuwa ni rafiki wa Mungu, anakuwa chini ya ulinzi wa Mungu, anakuwa na hifadhi ya Mungu. Mungu anamshushia malaika wanamlinda popote anapokwenda, aende vyovyote atakapoenda kutafuta riziki, atakapotoka fanyaje, anakuwa na ulinzi wa kimalaika kwa msimamo ulionao na vitu. Kwa sababu naona muda unakwisha, nilikuwa nakusudia nimalizie hapo, yani nimalize, lakini inshallah wiki ijayo tutaanzia kwenye baadhi ya mambo ambayo sijayasema kwenye eneo hili, ili Waislamu mbaki na msimamo. Mimi nimezungumzia leo muwe na msimamo, kwa sababu watu walioswali ni wengi, hawaswali kwa maana hawana msimamo. Watu walioacha maasi ni wengi, wamerudi kwenye maasi kwa sababu hawana msimamo. Watu waliokuwa na tabia mbaya ni wengi, walikuwa na tabia nzuri ndani ya Ramadhani wamekosa kwa sababu hawana msimamo. Ila maada adidi la akhir, hesabu mpaka mwisho. Kwa hiyo mabwana, tuwe tayari kusacrifice vitu kwa ajili ya kubaki na Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid, na wala usiogope lawama ya mwenye kulaumu. Insha Allah tutaona katika masiku yanayokuja tutakapokuwa tunapita kwenye maeneo haya, bado kuna mambo mengi na mazuri ya kujifunza. Almuradi usitoke kwenye njia uliopo, ndio umeiomba kila siku, ihdina sirata almustaqim. Je, Mungu amekujibu? Akikujibu maana yake unabakia katika sirata mustaqim. Kama hujajibiwa maana yake ndio rawaa thalib wal iyadh billah. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Usikum bisalati ala sahibi taj al-miraj. Laqad amara Allah subhanahu hayth qala inna Allah malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alayhi fil akhirin. Allahumma salli wa sallim alayhi fi kulli waqtin wa hin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك وأعداء الدين واختم لنا بباقيات الصالحات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat bi rahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.